Mamba, dudu baya, oili chafu, konki, konki, konki master. Huu ndio muda mwafaka kutaja listi ya kwanza ya mashoga walio kwenye vyombo vya habari. Mtu wa kwanza Dazen Twangala, mtu wa pili Alice Kapiga, mtu wa tatu ni Samu Misago, mtu wa nne ni Perfecto, mtu wa tano ni Kwisa, mti mlaini, mti mlegevu. Mheshimiwa Paul Makonda, kawakamata wakibisha, wapeleke kwa madaktari, wakipimwa, wakikutwa na malinda, basi mimi niende jela. Asante. Mamba, dudu baya, oili chafu, konki, konki, konki master. Leo natoa listi ya pili ya mashoga walio kwenye vyombo vya habari. Wa kwanza ni Alois Sizia Mapembe, wa pili Sam Maela, wa tatu Beni Kinyaia, wa nne Jimmy Kabwe, wa tano ni mwandishi wa habari anaitwa Sefu Kabelela. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, kama wakibishi wapimwe na madaktari, wakikutwa na malinda, mimi niko tayari kwenda jela. Asante.
Jamani, zile mbona salama zenyewe zipo ndogo jamani? Mbona leo tatu?
Nini?
Ya, ratiba yetu mnanipaga vitu vingapi?
3,000.
Ah, mbona leo mmenunua tatu?
Mungu nimwambia kanunue.
Wewe, mbona umenunua tatu? Si wawili jamani, sasa unanipaga vitatu na wewe unanipa vitatu.
Ndio.
Sasa mbona leo viwili? Sikiliza. Huyu ndiye anajifanya mchokachoka, usiwe ametoka wapi, mtoka huko kwa wanawake wengine. Wewe wote unanipa viwili, huyu ananipa kimoja. Baada ya hapo mnaenda kuongeza tena salama. Huyu atakuja kunipa viwili, utanimalizia kimoja. Ushanifahamu?
Sawa.
Utataka tu.
Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba alizaliwa mnamo Januari ya 19 mnamo mwaka 1970 wilayani Bunda mjini.
Una nini hasa katika habari za ulimwengu?
Naam, Grace, katika habari za ulimwengu hii leo ni kwamba Scott Morrison kuwa waziri mkuu wa Australia.
Kuna concern pia ya wafanyakazi kwamba mishahara mingi ya wafanyakazi serikalini si mizuri sana. Sasa anapofika tena mwishoni, kile kikokotoo unampa kidogo kidogo, unasema atakuwa anapokea kidogo kidogo mpaka atakapokufa. Sinipe sasa hivi halafu nikafe potelea mbali, sinisangu.
Na wakati ule ulikuwa unaona kama
Jeshi la polisi la Tanzania limetoa taarifa kwa mara ya kwanza ya maendeleo ya kiuchunguzi juu ya mfanyabiashara maarufu nchini humo Mo Dewji aliyetekwa nyara zaidi ya wiki moja iliyopita.
na ukiona kitu nyeupe
Inspekta mkuu wa polisi ya Tanzania Simon Sirro amewaonyesha waandishi wa habari gari ambayo inaaminika ilitumiwa kumsafirisha Dewji baada ya kutekwa na kuelezea mengi zaidi kuhusu yaliyotokana na uchunguzi ambao wamekuwa wakiufanya.
Baada ya tukio kufanyika, tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol.
Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lililohusika katika hili. Kikubwa zaidi, tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani.
Mkuu wa polisi ya Tanzania Simon Sirro amesema kwa sasa wanaendelea na uchunguzi zaidi kwa ajili ya kufanikisha kuyanusuru maisha ya mfanyabiashara huyo kwa kuweka ulinzi katika mipaka ya Tanzania ili watekaji wasitoke nje ya nchi.
Inaonekana hiyo gari ilipita imeingia barabara ya kijijini mahali tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka
Mkuu huyo wa polisi.
Bilionea mwenye umri mdogo zaidi barani Afrika, Mohamed Dewji, amepatikana usiku wa kuamkia leo huko Tanzania. Taarifa hii imetolewa na inspekta mkuu wa polisi nchini humo Simon Sirro.
usiku wa kuamkia leo, kwa maana majira ya saa 7 karibu na nusu, maeneo ya Billicanas, hilo gari limetelekezwa. Hilo gari lilikuwa pamoja na Mohamed Dewji. Kwa hiyo alipofika pale, baada ya kumteremsha kwenye ile gari, aliteremka, wao wakaondoka, lakini walijaribu kwanza kuliunguza lile gari. Mtakwenda kuangalia ile gari kule kwa ndani, wamejaribu sana kuunguza na kuna madumu ya mafuta pale. Kwa hiyo kwa maelezo ya Mohamed
Mo, kama anavyofahamika na wengi, kwa mujibu wa vyombo vya usalama vya Tanzania, alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana na kwa muda wa zaidi ya wiki moja alikuwa hajulikani alipo. Wanaharakati na raia wa Tanzania walianza kufanya hamasa za kutaka kutafutwa aliko kupitia kampeni za mitandao ya kijamii.
Idadi ya watu waliokufa kutokana na kuzama wa kivuko katika ziwa Victoria nchini Tanzania sasa imepindukia 100, huku wafanyakazi wa huduma za uokozi wakiendelea kuwasaka wengine zaidi. Meli ya MV Nyerere inatajwa huenda ikawa ilikuwa imechukua zaidi ya abiria 200, ambayo ni mara mbili ya uwezo wake wa kawaida, wakati ilipozama kwenye kisiwa cha Ukara jana mchana, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya taifa hilo la Afrika Mashariki. Mashahidi wanasema kivuko hicho kilizama wakati abiria walipokimbilia kwenye upande mmoja kilipokaribia kufunga gati. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella awali alinukuliwa akisema shughuli za uokoaji zilipaswa kusitishwa usiku wa jana kutokana na giza na kwamba zingeendelea asubuhi ya leo.
Kwenye kuokoa, ili kama wako hai, ita kwenye kuokoa, ili kama wako hai, Mungu akitusaidia tuokoe walio hai. Kama wengine wamefariki bahati mbaya, tuwaokoe. Kwa sasa hivi tumejikita kwenye uokozi zaidi. Kwenye chanzo wataalamu watafika. Mmeona kwa maelekezo MV Clarias leo tumesitisha safari yake ya kurudi Mwanza, tumeelekeza ije huku. MV Nyehunge tumeisitisha, tumeelekeza ije huku.
Ziwa Victoria yenye ukubwa wa kilomita za mraba 70,000 linaziunganisha Tanzania, Uganda na Kenya. Ajali kwenye ziwa hili hutokea mara kwa mara na idadi ya wanaopoteza maisha huwa kubwa kutokana na ukosefu wa huduma za uokozi, uzembe wa mamlaka za usafirishaji na uelewa mdogo wa wananchi kuhusiana na mambo ya safari. Mwaka 1996 meli ya MV Bukoba iliangamiza maisha ya watu 800 ilipokuwa ikielekea mkoani Mwanza.